Tofauti.
Well, good news there for the teen mothers. Cane farmers as well as residents of Busia County held demos outside West Kenya Sugar Factory to protest the order to close down cane factories by Kenya's Sugar Board. The cane farmers lamented over the order, questioning why only Mumias Sugar Factory was allowed to continue production. According to the protesters, the move would hurt cane farmers who rely on cane for their day-to-day livelihood at a time parents are preparing for school to open next week.
Kwa nini serikali inaamua kufungua Mumias peke yake ifanye na inafunga factory yetu ya hapa na Busia Sugar? Sisi tumekataa kama wakazi wa hapa, biashara zetu zimeathirika, hakuna kazi. Kwa hivyo tumepoteza kazi kwa sababu factory yetu imefungwa.
Hii miwa ambao serikali imwachilia Mumias kuja kubeba hapa Busia County ni ya nani? Inamaanisha kwamba serikali imeanza kupeana Mumias ikuje ipochi miwa ya wakulima. Kubalia ikuje ibebe miwa yetu hapa mpaka serikali irevise. La sio hivyo hatutakubali tinga yote ya Mumias ikanyage Busia County.
Hawa bodaboda wanajiuliza watoto wao wanapeleka kwa shule namna gani? Serikali ukuje kutuangalie. Tunaomba gavana wetu Mr. Paul Otuoma, hujawahi kuja Olepito uone shida yetu. Leo hii tunakualika Olepito uone shida yetu, na tunakuomba na Mulanya mkuje na Mtata. Ukiyo Mtata, wewe inatakana utetee watu wa Busia.
All right, and just news reaching in is that 10.